Bana, mbele yako ni shabiki wa Yanga. Mara nyingi sana mimi nakuonaga kwenye mechi za Yanga. Nikadhani kwamba hizi nguo bwana huo unavaa tu ukija kwenye mechi. Haya ndio maisha yako.
Naam. Ni kweli mwandishi wa habari. Kwa kweli nashukuru sana kwa kunitembelea kwa siku ya leo. Bwana, kwa jina mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambinoma. Mimi nasema muda wote mimi mavazi haya nachukulia kama vazi langu, ndio hasa nikiwa maeneo ya kimichezo kama hapa. Kwa sababu mimi huwa natoka Arusha kuja hapa. Sasa unaona nibadilishe vipi, nitoke tena nguo bara nilete pwani? Hizi zinatosha. Za kimichezo ndio.
Hii ni tafsiri kwamba Yanga inakupa raha kiasi gani?
Amira anaburudika sana. Wewe mwenyewe unaona wale ni mabingwa wa kihistoria zaidi ya mara 28. Bado tu tumekuwa mabingwa mwaka huu. Na tumekusanya haya makombe kwa mwaka mmoja tu zaidi ya makombe manne. Mimi nilikuwa nahesabu pale. Mimi huwa nalala kabisa pale ndani kuangalia makombe, jamaa wa Simba wasije wakayachokoa bwana. Kwa hiyo ni zaidi ya kombe 16 yako ndani ya kabati pale. Kwa hiyo inanipa raha sana.
Mwaka huu mmekuwa na usajili mzuri sana. Kwa upande wenu mnaona kabisa mnaendelea kuchukua ubingwa kama vile ambavyo mlifanya msimu uliopita.
Hasa ndo hasa lengo letu. Hatuwezi kurudi nyuma ukizingatia wao au ndugu zetu wapinzani wetu walipata nafasi hiyo mfululizo miaka 4, na sisi tulikuwa tunataka wakae miaka bakora, yani miaka 7. Na wapumzike, tuendelee sisi na zoezi ya kuwa mabingwa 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 zaidi ya mara 7 ikiwezekana. Naomba Mungu inshallah, kwa kumtungiza Mungu na imani Mungu atajalia hao jamaa tuwakalishe sana. Ndio ombi langu.
Juzi mlimchapa Zalani hapa goli 4 bila klabu bingwa. Kwa jinsi ambavyo umekiona kikosi chako, utaishia hatua gani mwaka huu?
Unajua labda nikupe siri. Zalani watu wanasema huko mitaani, mimi nawasikia sikia mitaani wanasema mmekuta maiti mochwari pale Muhimbili, basi mkaendelea kuipiga fimbo huko imefunikwa. Nikamwambia sio kweli bwana, timu ni timu, watu mpaka wajiandae, wakae tayari, waletwe kwenye ushindani. Ni timu nzuri. Je, wangetubugiza magoli 4 ingesemekanaje kwamba wako hai? Sio kweli. Timu ile ni nzuri na sisi tulijitahidi. Yaani kikosi changu haikuwa kibaya. Baada ya kuona kwamba kocha aliangalia akaona mbona wao wanataka kuleta utani, hao tunafanyia maskhara. Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza imekuwa draw, ulionaje moto ulikuja ukawashwa. Kwa hiyo mara moja kikosi kilibadilika kama unavyokiona. Tukatandika goli 4, japo zingine 3, aidha offside zilikuwa nyingi na kosa kosa pia zilikuwa nyingi pia. Huu mpira ndivyo ulivyo. Ndio.
Kocha Nabi alifanya sabu ya Dennis Nkane akatoa asisti, Mayele akafunga goli la kwanza. Kwa sababu ambayo alifanya kocha Nabi, kwa upande wako kocha Nabi ni kocha wa aina gani?
Mimi ninamsifu sana kocha wangu huyu. Naita kocha wangu kwa sababu yuko kwenye timu yangu ya Yanga. Kocha huyu ni mzoefu. Hana papara. Pia anapenda, nafikiri anapenda ushauri. Wakati mpira unaendelea huwa anapenda kupenda ushauri na ndugu yetu wa pili, nafikiri unamfahamu. Sasa wanajaribu kuangalia nini kifanyike. Na unachoona kinafanyika ghafla, unakuta watu walidharau kwamba aka katafanya nini mbele ya wale wa Sudani wa majitu maneno, lakini sio alivyowapelekesha. Kwa hiyo hizo ndio ujanja wa mpira. Mpira ni kubadilisha mbinu, mpira ni kumsoma adui yako na sio kukurupuka tu, unatumia maguvu zaidi kuliko maarifa.
Mpinzani wako mechi na KMC alitoka 2-2, vurugu zikawa nyingi sana. Watu wakasema kwamba hawamtaki Matola ambaye alisimama kama kocha mkuu. Siku zote tunafahamu kwamba kocha msaidizi, lakini alisimama kama kocha mkuu. Zile fujo wewe kama mtani, ulizionaje?
Unajua mshabiki takiwa athaminiwe sana. Mshabiki ni kama mtabiri ndani ya timu. Mshabiki ni mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Yawezekana wamekuwa wavumilivu kwa ndugu yetu kocha msaidizi ndugu yetu Matola. Labda kuna jambo, huenda kuna siri. Mimi ningetaka kujua wewe kama mwandishi wa habari ulifuatiliaje hili jambo? Sisi tunaona moto unafurukuta tu, lakini hata sisi hatujui nini kinaendelea. Lakini kuna jambo, sio bure. Kuna kitu.
Kwa upande wako wewe kama mtani, Matola aondoke au abaki?
Kwa kweli mimi siwezi kuamulia hilo. Hilo ni benchi la ufundi wao kwa upande wao. Siwezi kutoa hukumu hiyo. Pale mwandishi ambaye utanisamehe kwa sababu pale siwezi kusema hapana wala ndio, kwa sababu mimi sijishughulishi sana na mambo yao. Mimi nataka kujua Nabi kafanya nini na masuala ya Kiyanga. Basi.
Kuelekea klabu bingwa, mtani wako alienda kuwazima kocha Juma Mgunda ambaye sasa hivi ameshikilia kikosi cha Simba. Amepata ushindi kule Malawi. Unavyoona wewe akipewa kijiti akiongoze.
Unajua sikio la kufa alisikii dawa. Wanajitahidi tu na mfamaji hutapatapa, au ndugu zetu wanajitahidi wawe kama mwaka jana. Lakini swala hili mimi naona kuna siri kubwa bado haijafichuka. Mimi najaribu kumwangalia Mo yuko wapi, sijui alikoenda huyu bwana. Yuko kona sana ya mbali. Kama ni kitu basi anakiangalia kwa kupunga macho, kupunga mkono kwenye macho hivi. Sasa pale ndo kuna jambo bado kuna jipu lita nani tu litatumbuka baadaye.
Nataka uniambie Mo hayupo tena?
Sidhani kama yupo. Sasa hii biashara inakujaje ya Mgunda? Wana miaka yote wanatuma nchi za nje tupate wazungu na nini, imekuwaje hapa? Tusielewi sasa.
Nataka uniambie kwamba Mgunda safari hii analamba diri la kuwa kocha mkuu Simba.
Ya hapa hawana namna, watampata wapi bei nafuu? Uwezo wa pesa hawana hao. Kumnunua kocha, kumleta pale kocha mwingine, subiri sana. Kwa mwandishi wa habari hapa hawezi, ujanja wao umeisha. Inawezekana tena, inawezekana wamempa robo ya malipo. Sidhani kama wamemlipa yote. Sidhani.
Juma Mgunda akipewa timu pale Simba akipewa timu atamweza kumkabili Nabi?
Ndo nasema hivi, mara nyingi kama unavyosema nyani anapokuwa anataka kufa miti yote inatereza. Hii sasa ndo kuelekea kufa huko kwenyewe. Kwa sababu ukiniambia sasa wewe Mgunda na Nabi wapi na wapi bwana? Ni sana mbingu na ardhi, tofauti kabisa.
Kesho NBC inarudi, mnacheza na Mtibwa Sugar.
Sawa kabisa.
Mchezo unauzungumziaje?
Mchezo mimi naona utakuwa burudani. Mtibwa amekuwa mara nyingi, na kama nilivyosema Mtibwa ni mteja wetu. Mtibwa wote tunamgaragaza tu kwake nje ndani, iwe isiwe. Lakini mwaka huu atajitutumuaje? Sidhani. Labda kalima miwa mingi sana. Tumkaribisha tu aje, tumlamishe sukari yake, arudi kulala. Hana ujanja.
Atakula ngapi?
Mimi nampiga tatu. Tatu, tumheshimu tu, simfanyie fujo sana. Sio tukampiga 5G ya kisasa. Tunamwachia tu goli tatu, arudi kupumzika bwana.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana mwandishi habari. Jishughulishe sana na mambo yao. Mimi nataka kujua Nabi kafanya nini na masuala ya Kiyanga. Basi.
Kuelekea klabu bingwa, mtani wako alienda kuwazima kocha Coastal United Juma Mgunda ambaye sasa hivi ameshikilia kikosi cha Simba. Amepata ushindi kule Malawi. Unavyoona wewe, akipewa kijiti akiongoze Simba atakuwaje? Atapata mafanikio kupitia na kupitia Juma Mgunda?
Unajua sikio la kufa alisikii dawa. Wanajitahidi tu na mfamaji hutapatapa, au ndugu zetu wanajitahidi wawe kama mwaka jana. Lakini swala hili mimi naona kuna siri kubwa bado haijafichuka. Mimi najaribu kumwangalia Mo yuko wapi, sijui alikoenda huyu bwana. Yuko kona sana ya mbali.